Mandala huku Kizinga. Ramovic aja na kauli bwana, ligi kuu yetu dhaifu. Unazungumza nini tukianza na Mandala?
Kwanza ni jambo la kusikitika, yani tusikitike nchi nzima, tusifurahi. Na nikimwona mwana Yanga wowote anafurahi hili swala kwa kauli aliyotoa ule kocha wao bwana Saidi muuza kahawa, swala ili tamko lake alilolitoa kwamba si ligi yetu dhaifu, ni jambo la kusikitika, kwa sababu unaposema ligi dhaifu, kwa hiyo unaikosoa kwanza CAF. Hauna kosea. CAF wametoka kutoa jana tuseme takwimu ya Afrika nzima, ligi yetu sisi nafasi ya 6 Afrika. Alafu leo hii wewe unakuja kusema ligi dhaifu. Tuangalie, je, Afrika kuna ligi ngapi? Afrika kuna ligi zaidi ya 40, 50 na, si ndio? Katika ligi zote hizo Tanzania si ligi yetu ya 6. Alafu leo hii unainuka unakuja kusema ligi yetu sisi dhaifu. Kwa maneno yake haya kudhalilisha nchi. Maanake sio ligi. Kwa maneno yake kudhalilisha nchi. Naiomba tena sio TFF. Hii TFF ikae pembeni. Serikali wachukue hatua ili swala. Yule bwana Saidi akamatwa, atie pingu, apelekwe sento kwa ajili ya mahojiano. Kwa sababu sisi tumetoa jasho letu mpaka leo hii ligi yetu ikawa ya 6. Alafu yeye kwa kukosa, kwa uwezo wake mdogo wa ukocha, wa ufundi, aje atafute kichaka cha kujificha, aje azalilishe ligi yetu. Kwa sababu yeye katafuta kichaka cha kujificha.
Kile ni kichaka tu.
Kichaka. Kile ni kichaka.
Sio kwamba anakuja na mbinu kwamba amekosa kupata kwa maana kupata zile competition mechi ambazo zitamfanya yeye akafanya vitu bora kwenye michuano ya kimataifa.
No, tunaposema kichaka tuna maana. Hiyo Yanga anayefundisha yeye, msimu wa mwaka juzi ilicheza fainali shirikisho kutokea ligi gani hii ambayo anasema ligi dhaifu? Hiyo Yanga anayefundisha yeye msimu uliopita imetaka kucheza nini robo fainali klabu bingwa ambayo ndani ya miaka 24 Yanga ikushiriki.
Ambao yeye ameshindwa kuingia.
Nisikilize, ambaye imetoka kwenye ligi gani hiyo anasema dhaifu. Huu msimu huu anashindwa kuipeleka Yanga robo fainali, anatafuta kichaka anasema ligi dhaifu. Swali linakuja. Mwaka jana naenda robo fainali Yanga. Kocha mkuu Gamondi anahitajika apate goli ngapi? Goli 4.
Zidi ya CR Belouizdad.
Gamondi ana Chama kipindi hiko, ambayo Chama ndo mchezaji mkubwa kutoka Tanzania kwenye profile ya CAF. Hamna mtu anaobisha. Gamondi anaipeleka Yanga robo finali, Chama ana. Gamondi anaipeleka robo finali, anacheza na timu ambayo ina profile kubwa, ina ubingwa si mara 4. Si ndio? Gamondi huyo.
Belouizdad
Gamondi anaipeleka Yanga anahitajika apate goli 4. Anakuja Benjamin Mkapa, Gamondi anaipeleka Yanga, kina Kizinga wanasimama wanashangilia na kuja kunywa juisi Makumbusho. Anakuja Saidi yule kama ndugu yake Tongwa muuza kahawa Makumbusho. Saidi yule, Saidi Tongwa. Maana yule anamuita Saidi Tongwa. Si yule Saidi wa Yanga, kocha wa Yanga Saidi Tongwa. Yule Saidi Ramadhani Tongwa. Yule huyo huyo. Anakuja Saidi hapa. Anaishika Yanga. Kwa yani hana uwezo, kwa udhaifu wake yeye anakuja kuipakazia ligi kuu. Yeye ndio dhaifu, sio ligi yetu, kwa sababu ukitaka kumuona dhaifu, makocha aliyomtangulia amepeleka Yanga robo. Yeye anakuja anahitajika apate goli hilo, goli hilo, ana Chama.
goli moja.
Oya, yeye ni naweka sawa. Kizinga si yupo anasikiliza.
Anasikiliza na atakujibu.
Aelewe kitu. Asikilize. Gamondi anaipeleka Yanga anahitajika goli ngapi? 4. Anacheza na timu yenye profile kubwa, wala hana mchezaji mkubwa Chama. Ana. Wewe unacheza na timu dhaifu ambaye ukilinganisha level Mwarabu huyu na Mwarabu aliocheza na Gamondi level tofauti. Unahitajika upate goli hilo moja tu. Na bado una Chama Mwamba Lusaka ambaye ndio mchezaji mwenye profile kubwa, ana goli 17. Unashindwa kuipeleka Yanga robo finali. Alafu kati ya yeye na ligi nani dhaifu?
Atujibu sasa, atujibu.
Nahitaji tu majibu ya tuache usiasa.
Sasa Kizinga ndo sasa Kizinga ndo sasa.
Hapa tuache usiasa.
Kizinga
Nimeisifia Yanga, sikuisifia hapa.
umeisifia.
Kwa hiyo tuache usiasa. Kati yake yeye na ligi nani dhaifu?
Kapteni Usinga. Tupe mambo.
Mjadala mtamu. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Nimefurahi kuona huu mjadala na unaendelea katika maeneo mbalimbali. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tunatakiwa kuwa na desturi ya kuheshimu maoni ya mtu. Maoni ya mtu sio sheria. Maoni ya mtu ni mtazamo wa mtu mwenyewe kutoka kwenye nafsi yake. Kwa mfano mimi hapa nilipo, huu nasema ni mfano.
Ukiniuliza mimi leo au aje mtu yeyote hapa ni mgeni amekuja katika ardhi hii ya Tanzania, akiuliza nani mbabe wa Yanga Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya Tanzania, akiuliza mbabe wa Yanga kwenye ligi ya Tanzania hii ni nani, katika msimu huu utasema mbabe wa Dar es Salaam Young Africans ni Tabora, sababu ndo kamfunga, sio? Umeelewa? Kwa hiyo sasa ni mtazamo na maoni ya mtu. Yeye amezungumza na hili wanalipindisha, amezungumza na ametaja baadhi ya nchi, ametembea katika nchi mbalimbali. Nasikitika kwamba waandishi hamjaliuliza hili. Yule amezunguka katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika, anakuambia kabisa kuna ligi ya South Africa pale ameishi, kuna ligi ya Tunisia, kuna ligi ya Misri, kuna ligi ya sehemu mbalimbali ametaja. Lakini katika ligi zote zilizozitaja, yeye amesema kwa namna ambavyo ameishi, ameona Tanzania ligi yetu sisi ni dhaifu. Udhaifu wake uko wapi? Amezungumza. Kwa hiyo yale ni maoni ambayo yeye ameyazungumza, na mimi binafsi naungana naye. Naungana naye Naungana naye.
Unaungana naye.
Sababu za mimi kuungana naye ni kitu kimoja. Udhaifu unasababishwa na sisi. Kwa nini tunasababishwa na sisi? Nataka niseme kitu kimoja. TFF walianzisha mpango kwa ajili ya kuvinusuru vilabu vyetu na kwa maslahi ya kuingiza pato katika TFF, si ndio? TFF nao wajipatie riski na vilabu vipate riski. Walianzisha kama baba wa mpira wetu kwa lengo la kuvisaidia vilabu vyetu.
Kabisa.
Akatafutwa mdhamini, akapatikana ambaye ni NBC. Katafutwa mdhamini mwenza wa NBC ambaye ni GSM. Vilabu vikakubali, klabu moja tu ikakataa, ambao ni Simba Sports Club.
Ikakataa.
Kama Simba ilikataa, ikaferisha dili la vilabu vyote ambavyo vilitakiwa vipate kujikimu. Sasa TFF kama baba wa mpira alikubali kuingia kwenye mfumo wa kumsikiliza Simba, dili likawa limekufa. Wewe ndo baba, wewe ndo kila kitu, wewe ndo unasimamia haki za timu zetu. Umetafuta mtu kwa lengo la faida na maslahi ya hivi vilabu. Wamejitokeza watu wachache, wamepinga, dili limekufa. Huo ni udhaifu namba moja ambao umeanzia wapi mpaka kwenda hapa. Tunakwenda upande wa pili, vilabu vyetu vya Tanzania.
Kwa maana hapo, maana yako ya kwamba kwanza kukosa udhamini wenza ambao udhamini wa watu wengi kwenye ligi au?
Yani mtu anataka kuweka kuinvest kwenye ligi, halafu vilabu vinakubali, klabu moja inakuja kukataa, halafu TFF na bodi ya ligi wanakubali kuingia kwenye mfumo wa klabu moja.
Vinakuwa na nguvu zaidi.
Huo ni udhaifu brother, lazima tukubali hilo la kwanza. Jambo la pili, kwenye engo yake yeye aliyoizungumzia ni baada ya kuona ni kiasi gani ligi yetu hii imekuwa ni ya vilabu viwili, Simba Yanga, Simba Yanga, tunapokezana kijiti, sio? Mara ya mwisho kusikia ubingwa umechukuliwa na timu nyingine tofauti, unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani? Hamkumbuki. Ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo amechukua Azam. Toka amechukua Azam matajiri wa jiji, hakuna mtu yeyote aliyechukua. Kwamba unataka kuniambia wao wengine hawataki ubingwa? Sio kweli. Kwa hiyo kuna haja ya hivi vilabu vingine kubadilika. Leo hii unamuona Azam, lazima tuwe wa kweli. Azam anafanya usajili mkubwa. Azam ni kama mtoto mdogo tu anayeoga mjini aendi. Anasajili wachezaji wakubwa mno wenye profaili kubwa. Nilishtuka kumuona amechukua winga mmoja kutoka sijui Medeama sijui wapi Mali kule. Kamleta yule winga, mimi nilikuwa namuogopa dunia. Winga ambaye nilikuwa najua atakuja kuwa tishio, lakini msimu umeisha, yuko wapi? Una winga Idinado, una winga watu wengi, wengi wachezaji wazuri.
Una Feitoto alomchukua Yanga kwa nguvu kubwa.
Una Feitoto. Na ndio maana mimi nilisema Fei aondoke tu. Hakuna sababu ya kukaa pale. Unashindwa kusimama kama Azam. Timu ambayo mimi nilitegemea kuona Azam ataleta changamoto kwenye ligi, lakini mwisho wa siku anaishia wapi?
Tumeona uwekezaji mkubwa wa kina Singida.
Umeelewa? Uwekezaji mkubwa, lakini huo ndio udhaifu. Wekeza halafu njoo ufanye mabadiliko ili tuone ligi yetu imepanda kwa kiasi gani. Miaka yote unakuta ni Azam, ni Simba Yanga, Simba Yanga. Umeelewa? Simba Yanga. Na kitu kingine nataka niwaambie. Simba alicheza na Dodoma Jiji. Nakumbuka? Simba akashinda goli moja la tabu mno. Simba ameshinda goli moja la tabu mno. Yanga anakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Pale pale Yanga anashinda goli 4, sio? Maneno yalikuwa mengi. Tuhuma anaangushiwa kocha. Kocha kwa nini alisema hivi na huku amesema hivi? Amefungwa goli 4 hajazungumza kitu chochote. Kwa nini wamemtumia golikipa ambaye ana muda mrefu hachezi? Unaingia kwenye mipango ya Dodoma Jiji. Wanaanza kusema Dodoma Jiji kwa sababu Anthony Mavunde ni miongoni mwa viongozi wa Dodoma Jiji, unasema tawi la Yanga. Huo ni udhaifu brother.
Pengine Kizinga watu.
Tulia kwanza nimalizie hapo. Simba umemfunga Dodoma Jiji goli 1.
Yanga amemfunga goli 4, unakuja kuzungumza unaukosea heshima mpira. Nataka nikuulize wewe, mara ya mwisho kumuona Simba amefungwa na Dodoma Jiji ni lini?
Muda umepita.
Simba alishawahi kufungwa na Dodoma Jiji? Hajawahi kufungwa. Kwa nini usikubali kwamba Dodoma Jiji ni dhaifu kuliko Simba, kwamba Simba na quality ya kufunga Dodoma Jiji? Kwa nini usikubali? Lazima tukubali. Simba na Yanga wanaleta quality players. Hawa wengine wako wapi? Ni udhaifu.
Pengine watu wakienda mbali sana Kizinga wakasema kwa nini German Machine hakusema hiyo kauli mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate ya bao 5-0. Amekuja kusema hiyo kauli mara baada ya kwenda kucheza na MC Alger, wapinzani wagumu.
Hata mimi unaweza ukaniuliza kitu leo nikakujibu leo, na unanikuuliza wewe swali, ni nani aliyemfuata siku anacheza na hao watu akamuuliza swali kama hili? Hakuna aliyemfuata. Kwa hiyo swali linajibiwa, maelezo yanatoka wakati wenye uhitaji. Kwa ameulizwa juzi, kazungumza na imani aliulizwa, hakusema tu kwamba mtazamo wetu, ligi yetu unaionaje ukiwa wewe kama mgeni. Kwa hiyo amezungumza kama mgeni kwa namna ambavyo anaiona ligi yetu, na huko alikotoka amekompea na ligi zingine alikoziona huko. Kwa kila anachokizungumza yeye, sisi tumejazia madhaifu tuliyokuwa nayo. Lazima tukubali kwamba sisi kuna madhaifu ambayo tuko nayo, lazima tubadilike. Kwa mfano, ukiangalia kwa mfano kwenye ligi yetu na sisi wenyewe binafsi tuna madhaifu ambayo tuko nayo. Unaweza ukakuta leo hii kama kitendo kilichotokea juzi, mtu anaangalia mpira, amekata tiketi yake, anakwenda kutazama mpira, alafu anatokea mpuzi mmoja anampiga wakati anazungumza na media, na wakati ni kawaida yake kuona akizungumza kwenye vyombo vya habari. Hata alichokuwa anakizungumza hakina ubaya wowote, unatokea unampiga kofi. Sababu za wewe kumpiga ni zipi? Kwamba Yanga unaipenda sana kuliko sisi, umeumia sana. Anamsema Ally Kamwe yule pale, rafiki yangu Ally Kamwe yule pale anapita, wewe unakwenda kumpiga kibao. Ally Kamwe kwa busara alizokuwa nazo anakwenda, basi baba yake, endelea endelea ndugu yangu, eh? Kwamba shida iko wapi? Kumtaja Ally Kamwe ni tatizo? Wewe unakwenda unafomba tuko nayo. Vumilia, ni nyakati hizi. Hawa Simba unawaona sasa hivi wapo katika siku zao za kuweza kutusema sisi. Waacheni watuseme, waacheni watuzodoe. Ndio maana halisi ya utani wa Simba na Yanga. Tuko kwenye kipindi cha sisi kuzodolewa. Toka asubuhi watu karibia 30, 45, 50 elfu wamekuja hapa wananizodoa mimi. Na nimekubali kuzodolewa. Wengine mpaka wanafanya hivi, Kizinga wabovu nyinyi. Tuliwaambia injinia kawaingiza chaka, kawaleteni wakina Chama. Chama alisema nataka kuja kwenye timu ambayo nataka klabu bingwa. Kiko wapi? Hiyo ni mitazamo yenu. Wapo wengine wameenda mbali wanasema anatakiwa injinia aondoke tu awachie Yanga. Yanga hawamtaki. Nani kakwambia Yanga hatumtaki injinia? Akiondoka injinia na mimi naacha.
Akiondoka
Na mimi naondoka.
Young Africans
Yanga unaenda wapi sasa?
Ndio. Akiondoka injinia kwamba ameamua kujiuzuru, akijiuzuru na mimi najiuzuru.
Unaenda wapi sasa Kizinga?
Nitakako kwenda nitaenda Mashujaa, timu ya nyumbani.
au utakuja upande wa pili huku kwa kina Mandala.
Na kwa kina nani? Wenye roho mbaya. Ah.
Mandala
Wachawi.
Mandala, umesikia?
Wachawi.
Umesikia majibu yake?
Ngoja kidogo kwanza. Hii ndo, yani ndo shida kwa watu wa Yanga hii.
Haujalizishwa.
Yaani Yanga wana uwezo mdogo sana kufikiria. Unajua kuna kitu kimoja tukiepuke. Mtu anapoongea swala, jambo anapoliongea mtu jambo. Sisi binadamu kila mtu ana ubongo wake wa kufikiria. Sio lazima kuunga mkono kila swala. Tumia akili yako, uwezo wako, upime kwa uwezo. Je, alichokisema kinaendana na ukweli? Ndio maana mimi hapa nimejiuliza. Kwanza Gamondi, huyo naye huyo kocha wao nani?
Ramovic, Said.
Huyo mimi sinajuaga jina la Saidi.
Said Ramovic.
Swala hili kaliongea kipindi anatolewa robo finali na kipindi anafanywa interview. Alijaribu kulinganisha ligi inayocheza Yanga. Yaani kama alijitoa kama sio kocha wa Yanga na ligi wanaocheza wale nani?
MC Alger.
MCLG.
Ndio kitu alichokimaanisha. Alitaka kumaanisha yani tuamini, umma ni tuamini kwamba Yanga ligi yake inayocheza dhaifu, Yanga anacheza MC Alger ligi yake nini?
Kulinganisha kwamba kule ni bora.
Sio dhaifu. Na ndio sababu ya kufanya nini? Ya kutolewa yeye. Ndio point yake kubwa, tuelewe hilo. Na ndio maana ndugu mwandishi hapa akamuuliza huyu, angeongea kipindi anafunga Ken Gold nani huyo? Alipiga goli tano.
Dodoma.
Goli tano pale. Tungemuelewa. Lakini kipindi anampiga mtu goli tano, anaulizwa swala la ligi hili, anaisifia ligi, anasema ligi yetu bora. Leo hii kisa anatolewa anakwambia ligi yetu dhaifu. Kuna kitu kimoja niwaelewesha watu wa Yanga wakielewe. Ukisikia neno top 10, top, unaelewa neno top? Unaelewa neno top?
Juu kabisa.
Top, top 10.
Top 10
Ligi yetu sisi ipo top 10 haipo?
ipo.
Kwa hiyo kitu kilichokuwa top 10 ni dhaifu. Wewe nakuuliza mwandishi, kitu kilichokuwa ndani ya top 10 dhaifu?
Na ukienda top 10 ni mbali, top 6.
Nisikilize, acha top 6. Neno top 10, yani vitu 10. Top 10. Kitu kilichopo top 10 ni dhaifu.
Sio dhaifu.
Sio dhaifu.
Ligi yetu ipo top 10 haipo?
Au atujibu Kizinga.
Ipo.
Ah, huyu ashaongea sana. Niache nimwagike.
Sio anakuwa anajibu.
Mwagika.
Ah, niache nitambe.
Haya, tuendelee.
Top 10 maana yake ni vitu bora. Kwa hiyo ligi yetu zipo top 10 ni bora. Kama mashabiki wa Yanga wanamuunga mkono kocha wao, kwa hiyo Yanga wanaikosoa kafu kuiambia ligi ya Tanzania ya sita.
Na wenyewe wajumuishwe.
Kwa hiyo kama Yanga wanaungana na kocha wao, wanatakiwa wote wakusanywe wakapimwa akili wote.
Wote washabiki wa Yanga.
Sio mshabiki tu wa Yanga, hata mwandishi anaunga mkono hoja ya yule kocha, wachukue wote wakapimwe akili.
Hapo hatujasikia tamko hata kutoka ngazi ya juu.
Nisikilize, ukimwona mwandishi tena nataja, kuna media nimezisikiliza watu wanamuunga mkono yule kocha. Kama mimi ndio mkurugenzi wa zile media, nafukuza kazi wote wale waandishi wale wote waliomuunga mkono kocha kauli yake, fukuza kazi wote.
Wanaofanyaje?
Haiwezekani uzalilisha nchi yetu. Kwanza kitu asichokijua, yule ni mgeni kocha, kaja kikazi. Ligi ya kwetu sisi hapa wa Tanzania, damu sisi ndio tumeitolea. Sisi ligi yetu ilikuwa kwa ni dhaifu chini, ilikuwa kwa ni nini? Dhaifu.
Kipindi hicho.
Watu wamewekeza, Azam TV wamewekeza kwenye ligi. Wamekuja kina Mo wamewekeza kwenye matimu. Wamekuja kina GSM wamewekeza kwenye matimu. Leo hii ligi yetu imepanda mpaka imefika juu ya sita, alafu anakuja mtu mmoja anatuambia ligi yetu si dhaifu. Ni jambo la kukemea Kizinga.
Hapo hawajakemea sasa.
Kwani CV
Ah, niache niongee.
Hawajakemea.
Mandala CV yake haimruhusu kuongea hivyo.
Hawajakemea.
Yule kocha kitu nilikuwa niwafungue mashabiki wa Yanga kitu asichokijua. Kocha kuna kichaka kajificha. Yaani kuna kichaka kajificha ili asionekane udhaifu wake, na hii inafungua wana Yanga. Sio mara moja anafungua. Kuna kitu niliwafungua akanidharau. Mimi ni kocha professional, kocha player. Yaani tena nina kafu pro.
Wewe.
Mimi kocha niliwafungua mimi Yanga, niliambia tena nipo na Ally Kamwe, nilimfungua Ally Kamwe, nilijua ni msemaji mkubwa atamwambia kocha wake.
Juzi umesoma na Gamondi.
Nilimwambia timu unaokuja kucheza naye ana option ngapi? Mbili. Nani sare anaenda, akikufunga anaenda. Tofauti na wewe. Wewe una option ngapi? Moja. Kwa hiyo kama mtu alinisikiza kwa umakini, na nikaenda mbali nikamwambia timu inayokuja itakuja kwa mfumo wa kublock kwa sababu anakuja ugenini. Na kwa hiyo ndio kitu kilichotokea. Kwa hiyo kama alinisikiliza mimi, wangefanyia kazi mawazo yangu mimi, Yanga ingefuzu. Na hii nawaambia tena, kocha wa Yanga katumia pointa kudhalilisha ligi yetu, kufanya kichaka kuficha udhaifu wake. Ukitaka kugundua yule kocha ni mdhaifu, muangalie Gamondi msimu kitu alichokifanya msimu uliopita. Kafanya nini Gamondi? Wewe unashindwa kuipeleka Yanga robo finali, una Chama, wewe Chama unamwanzishaje benchi mechi kama ile? Hebu nauliza tu mwandishi. Mechi kubwa kama ile big match, unamwanzishaje Chama? Unamwekaje Pacome benchi, mchezaji mnyumbulifu?
Alikuwa anaumwa Pacome.
Swali zuri, alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anaumwa.
Tena anatakiwa kocha akamatwe aende jela tena kwa kosa la kumweka benchi mchezaji mgonjwa.
Makosa mawili hayo.
Narudia, kama kweli Pacome alikopo anaumwa, anatakiwa tena apigwe pingu kwa unyanyasaji wa wachezaji. Unamwekaje mchezaji benchi wakati mgonjwa anaumwa? Akitapika uwanjani, akidondoka, akifa.
Mandala, pengine kwa kauli hiyo tuseme anaanza sasa kutishia kurudi kwenye ligi, kwa maana ligi ni dhaifu, anaiweza kuimudu, maanake swala la kuchukua kombe lenyewe ni uhakika.
Easy sana.
Ni easy, yani ni easy.
Amna, nisikilize. Huyu kocha amna, afu ngoja nimkumbushe kidogo Kizinga. Anasema si ligi yetu Simba na Yanga, Simba na Yanga. Kama ajui afuatilie ligi zote, sio Afrika, duniani. Ligi ukikuta tewe kubwa vipi, team best hazizidi 4. Team best hazizidi ngapi? 4. Hiyo Misri unasema wewe hazizidi team best ngapi? 4. South Africa ukienda hazizidi best team ngapi? 4. Ndio hata huku unazijua. Ukija Tanzania unazikuta 2, na ndio basi ligi yetu ya ngapi? Ya 6. Kwa hiyo ligi unazilinganisha wewe, ndio maana hata kafu zile ziko juu. Misri yupo juu, South Africa yupo juu. Tunafuata sisi wangapi? Wa sita, kwa sababu ndio tunaofuatia. Sasa kutaka kujiangalia sisi dhaifu au sio dhaifu, tuangalie sisi tulipo, angalia nao wa chini, je tunafanana? Lakini ukimuuliza leo Kizinga atakufananisha na zile timu za juu ambazo ziko juu yetu. Atakwambia ligi ya South Africa ipo juu, Huwezi kujilinganisha na wewe. Ligi ya Misri ipo juu. Ili upate uhalisia kwani si ligi yetu dhaifu. Jiangalie sisi tulipo namba 6 na hawa ligi za chini tuko sawa, ambao ligi za chini na Kenya, si na Kenya tuko sawa.
Tuko sawa, tumewazidi mbali sana.
Sisi na Uganda tupo sawa. Ni very, yani kitu ni simple, usitumie four figure. Don't arrangement for figure.
Sasa
Use communication.
Sikia.
Yani unatakiwa utumie coordination person.
Bwana Kizinga anakuoshea Kizinga.
Coordination pass.
Kitaalamu.
Naomba nimwambie kitu kimoja Mandala mdogo wangu. Umesema kwamba kocha wangu mimi ndio dhaifu. Labda tu nikwambie nikutoe hofu. Kocha wangu mimi na wana Yanga wote wasikilize. Kocha wangu mimi German Machine sio kocha dhaifu, ni kocha imara sana. Umeelewa? Na ni kocha mzuri ambaye ni kocha ambaye atakuja kufanya balaa katika ligi hii. Naamini mimi binafsi ndo kocha ambaye atakuja kuwa kocha bora katika msimu wa NBC 24-25. Kwa nini nasema hivyo? Huyu kocha unavyosema kwamba anatafuta sehemu ya kujifichia, kwamba kichaka cha yeye kujifichia, kwamba ni dhaifu. Labda nikuulize wewe, huyu kocha tangu amefika amepoteza michezo mingapi kwenye ligi?
Sana. Kwa nafuatilia sana mechi zake.
Nijibu ili tumuone dhaifu.
Kwenye ligi. Kwenye ligi amepoteza michezo mingapi?
Ili umpate kocha dhaifu sio dhaifu, unaangalia mashindano anayocheza yote. Usichague.
Nijibu kwanza swali na huko nitakuja.
Ina sio ligi, usichague.
Anakujibu Mandala, mjibu
Mimi
Ndio
kwanza
nataka jibu.
namjibu, namweka sawa.
ili twende anapotaka.
Kwenye ligi huku kuna kichanga anajificha.
Swali natakiwa lijibiwe.
Kwenye ligi kashinda michezo mingapi?
Amefungwa mechi ngapi?
Ili ndio mjue dhaifu kocha wako. Kwenye ligi kashinda michezo mingapi?
Mitano.
Mitano toka aje. Klabu bingwa kafungwa mingapi?
Miwili.
Miwili. Kasare
Kasare mmoja kashinda miwili.
kashinda miwili. Umeona sasa tofauti wake? Kwamba yeye uwezo wake, yani uwezo wake unapoishia anapokutana na timu ambazo uwezo wake upo chini.
Sawa, hapo hapo. Hapo hapo.
Ndio uwezo wake.
Subiri kwanza. Tumepata kwamba amesare michezo yote na ya kimataifa. Amepoteza miwili, amesare, amefungwa miwili, amesare miwili na ameshinda miwili, sio?
Amefungwa miwili.
Okay. Haya, twende kwa Fadlu ambaye tangu amefika mpaka sasa hivi. Fadlu tangu ameichukua Simba mpaka sasa hivi amepoteza michezo mingapi?
Yote kwa ujumla.
Yeah.
Mpaka sasa hivi Fadlu katika kumbukumbu yangu kapoteza michezo miwili tu.
Amepoteza michezo miwili.
Mitatu.
Mitatu.
Katika ligi kuu mmoja, klabu bingwa kafungwa na nani ligi kuu?
Ligi kuu miwili. Ligi kuu miwili amepoteza.
Kafungwa na nani? Kana Yanga tu. Wewe yule kocha mmoja na Yanga, klabu
Kapoteza michezo mingapi?
Na Ngao ya Jamii kapoteza na Yanga pia.
bingwa
Tulia.
Yanga ya jamii ya okay. Labda tukijumlisha na ligi miwili na klabu bingwa mmoja, shirikisho mmoja.
Ngao ya jamii na ligi amepoteza. Mchezo mwingine shirikisho mmoja.
Mitatu.
Ana sare ngapi?
Sare na Costi, ana sare na nani wale? Waarabu kule tulicheza nao ya pili na Bravo.
Kwa hiyo ana sare tatu, amepoteza michezo mitatu. Si umenielewa? Sasa huyu amepoteza michezo mitatu, ana sare tatu, huyu amepoteza michezo miwili. Umenielewa? Tunazungumza wakati wako wewe ukiwa kazini. Sawa? Kwa nini unatoka mbele? Ujasiri huo unautoa wapi? Wa kutoka mbele kwenda kumwataki kocha ambaye ndani ya michezo mitano amefunga goli ngapi?
18.
Rudi nyuma, Simba michezo mitano, kocha ameshinda magoli mangapi?
Moja moja zilikuwa zinatembea sana.
Unapata wapi ujasiri wa kutoka kumpa respect kocha ambaye michezo mitano na goli takriban 18, kocha ambaye ameitoa timu chini huku kwenye fitness mbovu ameipandisha mpaka kufikia hapa tulipo. Tunasema alhamdulillah, wana Yanga, hizi pointi 8 tusingezipata kwa hali tuliyokuwa nayo, kwa namna ambapo Gamondi alikokuwa ametupeleka kwenye shimo la taka. Unapata wapi ujasiri? Nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga kupitia uongozi wa Engineer Hersi hajawahi kutuletea kitu cha hovyo hata siku moja. German Machine ni kocha. Heshimu mtazamo wa mtu, heshimu mawazo ya mtu. Ameulizwa namna ya ligi yetu jinsi anavyoiona, kaele kile ambacho anakielewa. Wewe unatoka wapi? Unapata wapi ujasiri wa kumwataki? Swali ni moja. Wewe Mandala na Amri Kiemba, nani anaujua mpira vizuri? Nani ambaye ana professional nzuri? Nani ambaye amecheza mpira? Wewe na Amri Kiemba wa Clouds FM.
Mandala.
Swali zuri. Kucheza mpira professional sijui nini ni kila mtu ana mawazo yake na maono yake kama unavyosema. Ila swali la kujiuliza, hoja ya msingi, point, the big point. Neno top 10 mnaelewa maana yake? Yaani neno udhaifu mimi ndo linaniuzi. Kocha wa Yanga anasema neno udhaifu.
Neno linalokuhusu?
Alikuwa Abdul
Unaposema Neno ligi yetu dhaifu.
Dhaifu maana yake nini?
Unajua kwanza Yanga sio mara moja kutuletea makocha wanatutukana. Ashakuleta kocha akatuambia si manyani. Hawa Yanga kuna kocha alikuja alisema wote nyinyi nyani. Hawa. Huyu anatuambia si ligi yetu dhaifu.
Alisema manyani nyie au sisi Yanga?
Nyinyi nyani, nyie wote nyani. Umeona?
Alisema tukamtimua.
Huyu kocha ngapi? Wa pili. Kwa hiyo mimi angekuja na hoja ya msingi ningemuelewa. Angesema timu yangu sasa hivi uwezo umeshuka, kwa hiyo tunatakiwa tufight wana Yanga, tupambane turudi kwenye nini level yetu. Pointi ya msingi, ningempigia makofi. Asitafuta kichaka. Ligi hii sio kama dhaifu, kwa sababu ligi watu wamewekeza. Kizinga kasema katoka kuongea pointi ya msingi hapa kwamba eti si GSM alikuja. Hivi anajua kwa nini Simba alimkataa GSM? Sababu anajua.
Tupe kodi, tupe kodi hizo.
Sababu ya Simba kukataa GSM kukwepa huo udhaifu anaosema yeye. Nisikilize. Udhaifu kwa nini? Angalia ligi zote za Uingereza, wapi Ulaya. Kuna mdhamini mkuu wa timu. Unajua hizi timu zina udhamini tofauti. Kuna mdhamini mkuu. Yaani huyo mdhamini anakuwa partnership kwanza, huyo hiyo kampuni yenyewe inawezekana mkurugenzi wa kampuni akiwa mwanachama wa hiyo timu. Mfano Simba. Simba si mdhamini wetu mkuu ni Mo, Mo ukitoa udhamini ni Simba damu. Huku anaharibu GSM, ukitoa udhamini anajionyesha ni Yanga. GSM yeye anaonyesha nini? Ni Yanga. Tofauti na makampuni mengine. Makampuni mengine yanakuja kinini kibiashara. Kwa hiyo hayo wadhamini wakuu wa kindakindaki hawataki kudhamini timu zaidi ya moja ndani ya ligi hiyo moja, kwa kuepusha upangaji wa nini? Wa matokeo. Unaelewa vizuri? Na ndio maana wanapia kile nani GSM, tofautisha na hizi kampuni nyingine. Kampuni nyingine ni kampuni tu ya shirika, lakini Mo hawezi. Kwani Mo anashindwa kudhamini ligi yote kwa hela ya Mo? Kwa akili yako. Mo anaweza kudhamini hadi Yanga yote ile. Lakini kwa nini adhamini?
Kizinga,
Sikiliza.
Unakubaliana na mambo hayo?
Ngoja. Mo hela aliyokuwa nayo anaweza kudhamini timu zote hapa hadi Yanga. Lakini kwa protocol za kimpira hawezi kufanya hivyo, kwa sababu anapodhamini ligi yote anatoa ladha ya ligi. Kunakuja upangaji wa nini wa matokeo. Nikuulize swali. Namungo GSM, sijui nani GSM, si nani timu labda tano GSM. GSM anataka nini? Anataka kubingwa. Yes, ndio mdhamini wa zile timu. Anashinda kuita wenyekiti wa vile timu wakakaa naye meza moja usiku kikao cha dharura. Bwana, mimi nataka matokeo, nataka point hizi na hizi, kwa kuwa nyinyi na wadhamini mzigo wenu hapa. Apate matokeo. Ndio sababu watu kupinga. Watu hawajapinga GSM kuwekeza kwenye ligi. Ila yeye ashakujionyesha yeye ni nani?
Lete kitonge huko.
Mdhamini kindakindaki kwa nani? Kwa Yanga.
Lete kitonge.
Tupe vitu babu.
Moja kati ya udhaifu ambao tunauzungumza ndo kama huo, wa kuamini kwamba hii timu kwa kuwa ina mdhamini huyu basi tutakwenda kupata pointi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Lazima tukubali kwamba tunatakiwa kutoka hapa tulipokwenda sehemu nyingine. Ligi yetu ilikuwa iko chini sana kutokana na kwamba vilabu vilikuwa vina uwezo wa kujikidhi. Unakuta timu hata kutoka hapa imepangiwa kesho na gemu, kutoka hapa mpaka kufika sehemu ya mchezo husika inashindwa, inakuta ina madeni mengi, inafika hotelini kule ina magharama kibao inadaiwa. Lakini wanapokuja watu kwa ajili ya kuwekeza kwenye mpira wetu, nataka nikwambie kitu kimoja. Huwezi kuniambia mimi kwamba kama GSM amemdhamini Dodoma Jiji, kwamba Dodoma Jiji ninapotaka matokeo kwamba mpaka nizungumze naye. Ikiwa quality ya wachezaji wake ni ndogo, hawezi mimi kunifunga. Labda wewe nikuulize swali dogo tu. GSM amedhamini moja kati ya vilabu ambavyo GSM amevidhamini. Simba hajacheza navyo? Amecheza navyo. Simba ameshinda hakushinda? Kwa nini sasa GSM asitie hela pale Simba kafungwa? Kwa nini asipambane Simba akapata matokeo mabovu? Brother, quality ndio inaamua. Na huu ndio udhaifu ambao upo mpaka kwenye masikio ya mashabiki wa Simba. Ndio huu udhaifu ambao upo kwenye mashabiki wa Simba na wale wasiojua mpira. Kwa hiyo ametamka udhaifu ambao uko kwenye engo zote. Engo ya kwanza kule alikoona, engo ya pili kwa mashabiki. Huu ni udhaifu wa kuamini kwamba hii ni nyeusi kumbe ni nyekundu. Ukiangalia Azam kama Azam ni kampuni ya Bakhresa. Hii Azam inadhamini kwenye ligi. Hii Azam inadhamini baadhi ya timu. Umeelewa bwana? Namungo sijui nani, sijui nani, sijui nani wanadhamini.
Timu zote wanakula hela, timu zote.
Umeelewa? Timu zote wanakula hela. Umeshawahi kumuona Azam ni bingwa? Huwezi kumuona kwa sababu unanitangazia biashara ya kwangu mimi, haihusiani na kikao cha mimi na wewe kukaa chini. Kumbuka kwamba kile kilichokaa hapa ni bidhaa ya mtu. Yule hahusiani na Yanga. Yule yupo pale kwa ajili ya bidhaa kadhaa za Yanga. Yule sio Yanga. Sio, unanielewa? GSM sio Yanga. GSM anasimama kwenye kipengele cha jezi za Yanga.
Kama ilivyokuwa Mo zamani alikuwa anasimama kwenye kipengele cha kuwafadhili. Umeelewa? Anakuta kwamba Simba inahitaji kitu hichi, anazama mfukoni, anatia hela. Lakini wakati huo ameanza kutia hela ikiwa bado hajapewa hata 49%. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuwe na akili na tuelimike kwamba huyu anapotaka kutia hela, kwanza TFF wao hawajui kwamba wewe sheria unazijua kuliko TFF. TFF wamekaa na vilabu takriban vingapi? Wakakubaliana kwamba tunahitaji mdhamini, tumepata mdhamini ambaye anahitaji kufanya nini? Na TFF walitolea ufafanuzi. Walisema hata wewe kama unamiliki sijui mabanda mangapi, una uwezo wa kuja kutia hela, njoo.
Hata Mo pia.
Hata Mo njoo. Mandala njoo uweke hela. Mlishindwa nini? Tunakuja kuangalia kwamba ni chuki na roho mbaya. Umenielewa? Hatutaki, hatupendi mpira wetu uendelee. Lini utakuja kumuona Mashujaa amepanda pale juu? Lini utakuja kumuona Fountain Gate ameongoza ligi mpaka mwisho? Hakuna. Misimu kadhaa ya nyuma tuliona Mbeya City alitoka nyuma huko. Naye Mbeya City aliingia chimbo akatafuta wachezaji wale ambao hawajulikani. Muona Deus Kaseke, muona sijui nani, nani wakina no, nani yule sijui alikuwa Gachanongo sijui nani. Tukaja tukapata Mbeya City iliyokuwa bora ikasumbua sana katika ligi yetu. Yale ndo mambo ambayo tunayataka watu wa invest kwenye mpira ili sasa ligi yetu iwe bora bora zaidi na watu wameinvest. Umenelewa? Sasa unapokuja mtu anatoa maoni yake, wewe unamwataki, unaonekana wewe ndo dhaifu. Kama unakuja kumzungumzia GSM kwa kuweka hela kwamba unahisi atapanga matokeo, kwani labda nikuulize, kama mimi nakutana na Tabora United, siwezi kuzungumza naye hata kama hana udhamini wa timu yangu? Siwezi kuyapanga matokeo kwa sababu huyu huku chini hana hela. Kwa sababu kwanza kuwakataa wadhamini kuinvest kwenye timu yetu ndo kuja kuharibu ligi, kupanga matokeo, kwa sababu Tabora kutoka kwao, Tabora aje na treni, anafika Dar es Salaam hapa amechoka, yuko hoi, halafu hela hata hana. Mimi naongea na mchezaji, naongea na huyu, nakamata na huyu hapa, wachezaji watano, golikipa tu anatosha, na mtia hela ya kutosha, achukui, kwa sababu huko aliko na njaa. Umeelewa? Sasa tunatakiwa tuvijenge vya kwetu, tuwajenge wa kwetu, tupate wadhamini waliokuwa wengi wa invest kwenye ligi yetu ili ligi iwe safi. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kwa taarifa nilizokuwa nazo, mwenye nchi anataka kuisababisha hii ligi ikae kwenye mlolongo ulionyoka safi, analeta vyuma vya kutia hela. Sasa nyinyi ambao hampendi maendeleo ya mpira, nendeni mkapinge, nendeni mkapinge.
Wao
Hao wasiopenda maendeleo ya mpira waende wakapinge, muende mkamchunguze huyo mdhamini atakayeletwa na mama, muangalie ana kadi ya Simba au ya Yanga, kwa sababu hamtaki maendeleo ya mpira.
Mandala, unasikia hoja hizo?
Sikiza Kizinga, sisi sema.
Kwamba timu ambayo haisajili haijadhaminiwa.